Hii. Alafu ni kwamba ukimwona mtu asema GSM anasajili ana GSM anadhamini timu nyingi, huyo mtu hana akili, kwa sababu mpira unachezwa na fedha. Ndanda walishakula vitu ya watu Mwanza huko na wana hela ya kurudi Mtwara, mkuu wa mkoa akawasaidia. Sasa alipokuja GSM, kila timu sasa hivi na hela na inacheza mpira. Wasiwe na akili za kimaskini. Yes. Wasiwe na akili za kimaskini. Ikiwezekana GSM, sababu Simba nao wameingia mkataba na GSM lakini wanaficha. Mashabiki hawajui. Wanaona wenzao wajinga, wameingia mkataba, wao wenyewe wameingia, sasa wamefungwa mara 4. Sasa ndio mkataba wenyewe huo. Ukishafungwa na Yanga mara 4 wewe umeingia mkataba na GSM. Sasa Simba na wana wenzao wajinga wasiingie mkataba ili wao wapate hela. Timu zote GSM zichukue ili ligi yetu ina ushindani kama ilivyo sasa hivi. Na marefa wachukuliwe marefa wazuri kama Mohamed. Ukimwona Jemedari anakuwa chawa wa timu, hiyo timu haiwezi kufanya vizuri. Sababu Jemedari anakupamba ukaonekana wewe bora, alafu kaamini, kumbe unadanganywa, unaenda kupigwa na Yanga. Ukipigwa Yanga matawi yale.
Inaonekana Jemedari Saidi anawakera sana Yanga.
Jemedari Saidi hawezi kumkela tajiri. Maskini akikana tajiri anaona vitunguu ndani vinanukia, yeye hali anaishia kunukia. Yaani akinusa tu, leo kuna biliani, leo kuna pilau. Sisi hawezi kutukela mtu maskini. Maskini anamkela nani? Maskini mtu kupata tabu tu. Sisi hatukeli, anajikela yeye mwenyewe. Sasa kila kiongea Yanga anashinda. Kila kiongea Yanga anashinda. Sasa anamkela nani? Alafu hii timu hii Yanga ambayo Jemedari anaiponda ndio timu iliyomlea. Kwa sababu Jemedari alikimbia kwao Lindi, kwa sababu yule ni Mwela hivyo. Watu wengi hawajui kama yule ni Mwela. Jemedari alikimbia kwao Lindi akaja Mtwara, mtaa wa Chikongola. Sisi wananchi wa Yanga tunamsaidia yeye kula. Ina maana yeye amelelewa na Yanga mpaka umri ule alipofika. Sasa kumponda mtu aliyokulea, huo ni udhaifu. Amekuja Mtwara, na Mtwara 100% ni Yanga. Ukimkuta Makonde ambaye ni mshabiki wa Simba, huyo ni chizi. Kwenye familia kukosi machizi. Hakuna Makonde aliyokuwa Simba. Aliyokuwa Simba, wa Makonde wote ni Yanga. Hata nikukutajia watu maarufu wa Mtwara wote ni Yanga. Kama yule Nangwanda sijaona, Makami Rashid Narihinga, unaona bwana? Hao wote na Yanga. Moses Nnauye Nape, hao wote ni Yanga. Watu wakubwa kusini. Unaona bwana? Wale wote watu wa Mtwara wapo Yanga, timu ya wananchi, wanavaa jezi za kijani, timu za nchi. Hakuna Makonde ambaye yupo Simba, mimi sijawahi kuona.
Bwana, umeridhika na kile alichokifanya Mohamed Arajiga, kwa maana zile sheria 17 za uwanjani amezitafsiri vizuri?
Mimi kwanza naomba namba zako, sababu mimi mpenda soka, mpenda maendeleo ya nchi. Mimi naomba namba zako nizitaje hapa. Anaitwa Mohamed Arajiga, namzawadia shilingi 50,000. Namba zako zitaje hapa, akutafute wewe, tukutane, nimpe shilingi 50,000 kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na isifike tarehe 10, kwa sababu tarehe 10 mimi nasafiri naenda Lisbon, Ureno. Lisbon ni mji mkuu, nchi ni Ureno. Tarehe 10 nasafiri naenda Ureno. Sasa tuziweke namba zako hapa, wewe mwandishi, atakutafuta yeye. Alafu utanikutanisha na Mohamed Arajiga nimpe shilingi 50,000. Na ligi kiisha nampa 100,000. Taja namba ndugu mwandishi.
Utaiandika hapo.
Utaiandika? Mohamed Arajiga, ni piga simu kwa mwandishi, nije mwenyewe nikuone, kwa sababu mimi nakuona kwenye TV tu, sijawahi kukuona live. Kwa sababu mimi nilikasirika mpira wa Tanzania kuangalia kwa sababu ya marefa wabovu. Nataka nikuone live, nikupe shilingi 50,000 cash kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Ni refa bora, una uwezo wa kuchezesha World Cup, kombe la dunia. Sasa fanya kila hali na mali, weka juu, Mohamed akupigie simu, nimpe 50,000 kabla tarehe 10, tarehe 10 na safiri.
Bwana, mechi pekee ambayo imebaki hapa karibuni ni mechi ya tarehe 15, Yanga dhidi ya Simba. Je, Mnaleta timu?
Hili swala la kuleta timu ni swala la viongozi, mimi siwezi kujua kwa sababu sisi tunasema tu hatuchezi. Na mimi naunga mkono hatuchezi. Lakini endapo tutacheza, Simba atapigwa goli nyingi, timu hana.
Ah bwana wewe.
Na refa atakuwa huyo huyo, hatakuwa refa TFF.
Mpanzu.
Sababu Mohamed Lajiga ni refa wa nchi, sio refa wa TFF.
Mpanzu ambaye bado haujamkaba Elie Mpanzu.
Nani Mpanzu? Mpanzu mula mna mchezaji yule, kama mchezaji fulani wa zamani alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Msajobu. Alikuwa anakimbia mpira na uacha nyuma. Mpanzu sio mchezaji. Simba tu kwa sababu amekwama, hawana wachezaji, ndio maana wanamuona mchezaji mzuri. Hata sisi Yanga kipindi cha Bakuli tupokakwama, kuna wachezaji pale tulikuwa tunawaona wazuri, lakini sasa hivi hawezi kupata namba. Lakini Mpanzu hakuna mchezaji. Jana sumeona pale watoto wadogo tu wamemshika na alikuwa tembee. Watoto wadogo. Mpanzu refa akiwa nani yule anaitwa nani Asasi?
Sasa.
Alisasi. Alisasi akiwa refa ndo Mpanzu utamuona. Na yule mwingine sijui anaitwa Malogo sijui. Mwache huyo tatu, kuna yule Kayombo, refa akiwa Kayombo Mpanzu utamuona, lakini refa akiwa Lajiga na yule aliyochezea kombe la Kafu Mpanzu muoni. Yule ni mchezaji wa kubebwa. Ni mchezaji wa kubebwa, hamna kitu.
Kauli ya Mguto ulisikia kwamba sisi tumepanga ni tarehe ni tarehe 15, kama wao wakisema hatuchezi watajua wenyewe. Hii ni kauli ya kiongozi mkubwa kabisa bodi ya ligi. Mnaweza kupingana nayo tena hiyo kauli yake?
Haya mazungumzo amezungumza nani? Steven. Steven. Steven umri aliofika ni umri mkubwa, yule anafika hata miaka 75, ni muda wa kustaafu. Steven. Kwa sababu unapokuwa mzee kila kitu mwilini kinakwisha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema umma wake wa kuishi duniani miaka 62. Na hata yeye alikufa akiwa na miaka 62. Kwa sababu unapokuwa mzee mambo mengi unasahau. Na inawezekana ile tarehe 8 alisahau, wala sio makusudi yake, lakini alisahau kwa sababu ya uzee. Sasa pale inabidi TFF pawekwe vijana wenye umri wa miaka 20, 25, 30. Ndio watu wa kufanya kazi. Wewe huwezi kuchukua wazee wana miaka 70 unaweka pale, atafanya kitu gani? Sababu unapofika miaka 70 inabidi ukae nyumbani umpumzika. Yeye amezungumza kama mzee tu. Hata ile tarehe 8 alisahau kwa ajili ya uzee. Sababu ukiwa mzee uchelewe kusahau. Ndio maana ukifika miaka 60 unastaafu.
Unaona zile kelele zikirudi katika upande wa Simba kama watakosa na ile kombe la NBC, kelele za Mangungu aondoke zitarudi tena?
Zile ziwezi kurudi. Mangungu ni mtoto wa tauni. Mangungu ni mtoto wa tauni. Ndio maana hata siku ile alipoitwa na waziri kule Taifa, alijifanya gari ila anaiwasha afu haiwaki. Unajua maana yake, lakini watu wengi hawajaelewa. Ila alifanya makusudi ili wamuone yeye maskini. Mangungu si mtoto wa mjini. Kaiwasha gari makusudi afu akaikata. Afu akaikata ili wamuone yeye maskini anaiwasha gari haina uwezo wa kuwaka. Ile gari ilikuwa inawaka na kila kitu. Unajua ukiwa kiongozi wa Simba lazima uongoze kiujanja kwa sababu hao ni mambumbumbu.
Bwana wewe wanakuelewa kweli?
Wananielewa. Mangungu utasikia tena wanalaumu Mangungu kwa sababu Mangungu amefanikiwa timu kuipeleka fainali, hilo jambo la kwanza. Kombe la Kafu, kwa sababu Simba hii unaoiona haijawahi kufika kombe la Kafu fainali hata mwaka mmoja haijawahi kufika. Lile kombe nasema mwaka 93 walifika fainali, ili ilikuwa birthday ya Masudi Abiola mwaka 93, na mimi nipo katika mji huu kwa sababu mji huu wangu, mji huu wa Dar es Salaam mimi ni wangu, mimi ni mtu wa pwani. Mwaka 93 mimi nipo hapa, 92 nimeingia hapa Dar es Salaam. Lile kombe alicheza Simba zilikuwa timu 8. Mashindano yalikuwa matatu: ligi ya mabingwa na ligi klabu bingwa barani Afrika na kombe la mwanasiasa Masudi Abiola. Kama unavyoona Super Cup iliyocheza mwaka huu ndio Simba walifika na wakapigwa pale. Na mgeni mwaliko alikuwepo Mzee Sarungi, alikuwepo Ali Hassan Mwinyi, alikuwepo Agostini Latonga Mrema, Rashidi Kawawa, Juma Kapuya. Hakuna hata rais wa Kafu aliyofika pale. Ndio maana kwambia ile ilikuwa sio kombe la shirikisho, ile ilikuwa bonanza. Ilikuwa birthday ya Masudi Abiola. Ila watu hawaelewi, wanadanganya danganywa. Ila sisi tuliozaliwa long time tupo katika mji wa Dar es Salaam ndo tunaelewa. Kuna watu walikuwa na comment, huyo mtoto wa mwaka ni 2000 Mimi sio mtu wa 2000, ila kwa sababu mimi sinywi pombe, sio mzinifu, unaona, ndio maana hii sura yangu naona kama kitoto handsome boy, lakini mimi 75 nimeshazaliwa, mwaka 92 nipo hapa nina miaka 18, 93 na miaka 19. Naiangalia Simba pale nadhalilishwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Kuna mchezaji mmoja aliwasononesha, alienda kufanya majaribio Ufaransa pale. Nimemsahau jina lake, ndo aliwadhalilisha. Mohamed alishindwa kufuata mpira kwenye nyavu. Mwinyi akasema Simba ni kichwa cha mwendawazimu, akaondoka. Ndo kitu ambacho mimi nakumbuka na nilikuona. Mimi sio mtu wa kuhadisiwa, mimi mtu wa kuona. Simba ndo, yani Mangungu ni mtu wa kuheshimika, ni mtu wa kumheshimu kwa sababu Simba kaifikisha finali, ndo amevaa shanga mara ya kwanza, shanga za kafu.
Shanga au nani bwana?
Zile shanga zile.
Medali bwana.
Afu shanga zenyewe za kijani.
Zile medali lakini.
Sababu sisi Yanga ndo tuliwatuma hao waveshe shanga za kijani. Na sisi ndo tuliwatuma hapa kwa Mkapa wahamishe, wapeleke Zanzibar.
Bwana, ni kweli kwamba Simba wamewakimbia nyinyi Yanga katika kombe la NBC?
Simba hajatukimbia. Simba hajatukimbia. Simba ameshindwa uwezo wa kucheza na Singida Black. Sababu ukiangalia Singida mchezaji mmoja mmoja wale wana uwezo kuliko Simba. Hawajatukimbia. Wale wamefungwa kihalali, wamepambana lakini wamefungwa. Simba haina beki mpaka sasa hivi. Na wao Simba akifungwa utasikia JSM, JSM, wanataja JSM. Kumbe hawajui ile timu ni mbovu. Ile timu ni mbovu kuanzia beki, kiungo, forward. Jana wamepiga shuti moja tu. Dakika 90 ngapi waliongeza? Dakika 97 wamepiga shuti moja tu. Tena wanacheza na Singida hapo. Ukija kucheza na Yanga sio tano hizo. Hizo ni tano.
Walikuwa wamechoka bwana.
Wamechoka nini?
Wametoka mechi nzito.
Mchezaji achoki, yani ukishakuwa kijana kwanza uchoki. Wale wachezaji wa Simba ni vijana. Kijana yoyote achoke, anayochoka ni mzee kwa sababu viungo havifanyi kazi vizuri. Miguu inawaka moto si ni unapokuwa mzee. Lakini wale wachezaji wa Simba wale ni vijana, wale hawajachoka, hawana uwezo. Wale hawana uwezo wa kimpira.
Tumalize na uzungumze kimpira sasa. Simba Sport unaona wapi ambapo wanatakiwa warekebishe tunapoelekea katika msimu mwingine?
Wale wavunje timu yote. Hakuna warekebishe wapi. Yaani Simba Mo kama kweli na fedha. So namuita tajiri kijana, hata mimi simuone kama kijana kwa sababu kishafika miaka 50 wewe sio kijana, wewe ni mzee. Andae bilioni 10 kwa ajili ya usajili.
Inawezekana?
Inawezekana. Simba wakisajili usajili wa bilioni 10 timu itakuwa mzuri. Lakini kama atakuja kulenga, kwa sababu neno kulenga sisi wa Makonde tunakuja Kariakoo huku tunanunua vitu vya ovyo ovyo vya kulenga vile. Unalenga afu unapeleka sokoni vitu vya bei rahisi ili upate faida. Sasa kama ataamua kulenga kama alivyolenga safari hii, itakuwa vile vile. Hii Simba unayoiona na Yanga hii jinsi inavyojipanga, miaka 11 wabebi kombe. Itakuwa kama ligi ya Ujerumani kipindi kile, Bayern Munich ikachukua kombe mara 11. Utakuja kuniambia. Hii mara ya 4 tunabeba. Na hapo ndo TFF hapo ndo wamebeba sana Simba. Hewa hewa hewa. Wewe refa nenda pale nani jidondoshe. Ananongoneza nani Kapombe anaenda kunongoneza yule goli nani yule wa Mashujaa bwana ni kwa tu hapo penalty. Unaona? Lakini kama hawatasajili.
Wanaotoa comment mbaya kwa maana ya kutukana kwamba wewe hujui mpira unawaambia nini?
Unajua mtu yoyote asiokuwa na adabu lazima awe na matusi. Mtu yoyote asiolelewa vizuri na wazazi wake lazima awe na matusi. Kwa mtu aliyolelewa vizuri na adabu na taadhima hawezi kumtukana mtu yoyote. Kwa sababu gani? Sheria ya dini, ukimtukana mtu mbele ya kiyama utaambia bwana wewe huyu ulimtukana, inabidi umlipe huyu. Hata kama ulikuwa na swali, ukishamlipa na huyu ulimtukana, unabaki wewe empty, una kitu, unaenda motoni. Sasa ukosefu wa wazazi kutwa kusoma vitabu vya dini, ndio maana watoto wao wanatukana tukana viongozi, wanatukana mimi Makonde sijui mshenze sijui nini. Unaona? Hawanitukani mimi hata ukinitukana wala sikasiriki. Sababu najua tu wazazi wake hawana adabu, ndio maana huyu mtoto anatukana. Watukane tu. Watukane tu. Kwani wakinitukana mimi nakuwa na kidonda? Sinafanya mambo yangu. Ila wao ndio wanapata laana mbele ya Mungu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Wa Makonde wote ni Yanga.